Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehma za ziada kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu yenu katika imani hapa al-akhi al-fadhil al-ustadh al-kamil Maalim bin Abdallah bin Ali Mwale. Ndugu zangu, nazo nasaha fupi yako maneno ya hekima yanasema: sharru nnasi man biuyubi nnasi mushtakhilu. Sharru nnasi, mtu mbaya zaidi kwa watu. Man ni yule ambaye biuyubi nnasi mushtakhilu, anashughulikia aibu za watu. Yani yeye maisha yake yote, mazingira yake yote, yeye anashughulikia na aibu za watu tu. Yani haangalii mazuri, kwa lugha nyepesi, yeye anaangalia mabaya tu. Wa huwa mithlu dhubab, mtu huyo ni mfano wa nzi. Yurai maudhia alkhalal, nzi anapendelea sehemu za vidonda vidonda. Kwa hiyo hebu tubadilike ndugu zangu Waislamu, tusiwe na sifa hii. Sifa ya kuwa nzi ni sifa mbaya sana. Nzi haangalii pazuri, anaangalia pabaya tu. Kwa hiyo tusiwe na tabia za kuwa hivi, tuwe kama nyuki. Nyuki anaangalia kizuri, akijua akafanya jambo zuri. Sisi tusiwe watu wa kuangalia mistake za watu wengine. Kukicha unaangalia ubaya, kukicha uangalii zuri la mwenzako alilofanya ukaiga na wewe ukafanya zuri alifanya mwenzako ukapenda ukalifanya ukalitia baraka ukaliombea dua alifanya mwenzako, wewe kukicha uangalia mabaya. Sasa si tabia nzuri hii ya Kiislamu. Masahaba waliopita wale radhiallahu anhum waliishi maisha ya kupendana, maisha ya kuombeana dua, maisha ya mtu kutamani kufanya kheri zaidi ya mwenzake, ili mbele ya Allah subhanahu akapate aliyokuwa bora. Leo unakuwaje bwana? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna sharra nasi dhul wajhaini, inna sharra nasi dhul wajhaini, hakika mtu mbaya zaidi kwa watu na sura mbili, yati haulai biwajhin wa haulai biwajhin, anawaendea hawa kwa sura hii na anawaendea hawa kwa sura hii. Si sifa nzuri ya kuwa dhul wajhaini. Leo ukichunguza, Allah tuhifadhi sote, lakini wako watu ndio tabia zao kuwa ni dhul wajhaini, yani ni mfitinishaji wa jamii, ni mtu ambaye maisha yake yote ni uongo, maisha yake ni unafiki, maisha yake usengenyaji. Sasa si mifumo ya Kiislamu hii jamani. Hebu kila mmoja abadilike tabia yake, tuwe na tabia ya nzi, ya nyuki, sio nzi. Tubadilike. Sharru nasi man biuyubi nasi mushtaghilu, mtu mbaya zaidi kwa watu ni ambaye anashughulika na aibu za watu. Kila kwenye jambo atakaangalia kwenye kukosa wapi, kwenye aibu ni wapi, akosoe, yani hivyo. Sasa kuna Waislamu wa sampuli hii, tubadilike inshallah. Allah tuongoze sote kwa pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.